Hakuna, mkoa mzima mafuta hakuna. Mtusaidie serikali Magufuli, angalia umati wote huu, tunapata shida mzee, tusaidie mzee, uongozi tusaidie.
Kuanzia asubuhi nipo hapa saa 12 mpaka sasa hivi, na hii ni siku ya tatu tunateseka kwa ajili ya mafuta, petroli na dizeli.
Hali hii haiwezi ikavumilika. Mheshimiwa Rais wetu Magufuli anafanya kazi nyingi nzuri na Watanzania mnampenda. Haiwezekani wafanyabiashara wachache kwa tamaa ya pesa wakawatesa watu wengine. Mko hapa toka saa ngapi kwenye foleni?
Asubuhi.
Saa hizi saa ngapi? Saa 11.
Yaani kama mimi nimetoka Mpwapwa mheshimiwa, nakwambia
Unatafuta mafuta.
Mimi nimetoka Kiteto mheshimiwa, Kiteto.
mafuta.
Haiwezekani. Kwa hiyo mimi nasema hivi, nichukue nafasi hii kumwagiza IGP ashirikiane na EWURA wawakamate waagizaji wa mafuta wote wakubwa, waeleze mafuta yako wapi, kwa nini nchini hakuna mafuta na yaliingia ndani ya nchi.
Sawa.
Kwa hiyo nachukua nafasi kumwagiza IGP. Nilipokuwa njiani hapa nimeongea, nilikuwa sikumpata IGP, nikampata DCI Boaz. Nimemwagiza kwamba wafuatilie kwa wafanyabiashara wakubwa waweze kujua mafuta yapo au hayapo. Kwa hiyo msako nataka niuagize kuanzia sasa hivi ninavyozungumza, msako uanze kwa wafanyabiashara wakubwa wanaoagiza mafuta kule Dar es Salaam kwenye matenki, wajue kama mafuta. Na kwa sababu hiyo, kwa sababu sio tu wanaoweza kuwa wamehodhi mafuta ni wale wenye waagizaji wakubwa wa mafuta, hata wenye vituo huku kwenye maeneo yetu ya wilaya zote za Tanzania, mikoa yote ya Tanzania, wanaweza wakawa na wenyewe wamefungia mafuta ili wangojee bei ipande kesho kutwa. Kwa hiyo mimi naagiza polisi, ma-OCD wote, ma-RPC wote, mikoa yote, kila mmoja apite, wafungue, wahakikishe kwamba wanakagua kama kuna mafuta kwenye kituo cha mafuta, waangalie kama yapo mafuta na kwa nini wananchi hawauziwi. Wanaweza kawa wamehodhi ili waweze kuuza kwa bei kubwa, alafu wakaambia watu hakuna mafuta. Haiwezekani mafuta yakakatika hapa tulipo Gairo yakawa yamekatika, lakini Tabora yakawa yapo au Kigoma yakawa yapo. Haiwezekani mafuta yakawa hapa nilipo hapa Kibaigwa mafuta hayapo, halafu Dodoma mafuta yapo. Haiwezekani. Mafuta yanapokwenda, sayansi ya mafuta ni kwamba mafuta yanakwenda kama yanakwenda kwenye bomba. Kwa hiyo kama yanakwenda kwenye bomba, haiwezi mafuta yakakatika mbele alafu nyuma yanapatikana. Haiwezekani. Kwa hiyo hii ni cheni. Kwa hiyo kuna makusudi yanayofanyika.